Kuna wakati tunapambania maisha yetu kwa jasho na damu ili tufanikiwe, lakini dunia kama vile kinyonga hutubadilikia na kutupeleka kwenye mkondo wa kutamausha. Na hata tunapojaribu kuomba msaada kwa familia zetu na watu wa karibu yetu, tunaishia kutengwa.
Mtoto wangu alikuwa anakuwa kwa shida kwa sababu ya majukumu ya kipesa ni magumu, ndipo nikajiunga na kazi ya kugonga mawe.
Aziza Jordan Muhapa, mama shupavu, hodari na mpambanaji asiyechoka, alizaliwa kule Mufindi mkoani Iringa akiwa mtoto wa sita kati ya watoto sita, ambapo alisoma hadi la saba. Nyumbani kwao maisha yao yalikuwa ya pangu pakavu. Ndipo Aziza alipoamua kufunga safari kutoka mkoani Iringa hadi Salasala Tegeta jijini Dar es Salaam miaka 12 iliyopita ili kuja kusaka maisha, lakini jiji likampokea tofauti na lengo lake.
Nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba nikiwa mkoa wa Iringa. Baada ya hapo nilikuja Dar kutafuta maisha.
Akiwa jijini Dar es Salaam, hali ikawa so hali, alichokuwa akifikia hakipo tena, akawa kama ng'ombe aliyevunjika guu. Ndipo akaamua kujikokota hadi nyumbani kwa kakake wa tumbo moja, ambaye pia alimkataa na kumwambia aondoke. Nilipokuwa nafanya kazi zangu za ndani, nilipatana na mwanaume aliyeniahidi kuwa atanioa. Mahusiano yetu yalidumu kama miaka 3 hivi. Alinipachika mimba na kunikana. Ndipo nilipoamua kwenda kwa kakaangu kule Salasala Tegeta, naye akanifukuza, anasema Aziza.
Nilikaa kama wiki mbili, kakaangu akaniambia inabidi pamoja na dadangu, kama mwenye ujauzito mpaka unajifungua hajapatikana, itabidi utafute maisha yako. Nilitoka nikahifadhiwa kwa jirani.
Hivyo Aziza alirejea tena kwao Mufindi mkoani Iringa, lakini hali ilisalia ile ile na hakuna hata wa kumliwaza, maana wazazi wake walishakufa. Ndipo tena akaamua kurudi Dar kwa mara ya pili ili atingishe jiti aone ndani kama mna jiti. Kutokana na upepo mzito wa maisha, alijikuta ameingia kwenye kazi ya kugonga kokoto. Debe kwa shilingi 100, debe 5 500 kwa siku. Kutoka Iringa kuja Dar ikawa ni kama vile kuruka jivu na kukanyaga kaa la moto. Baada ya miaka 5, yule mwanaume aliyempachika mimba alirudi tena akiwa amevalia ngozi ya kondoo. Akamuomba Aziza msamaha. Aziza akajawa na ubinadamu na kumsamehe baba wa watoto wake. Mwisho wa siku, ubinadamu wake Aziza ukamponza. Akapachikwa mimba na kuachwa tena, na mbaya zaidi, yule mwanaume alitaka Aziza itoe ile mimba.
Na mimi kwa sababu sikutaka kuwa na wanaume, kuzaa na wanaume tofauti, na nilimpokea. Nikapata ujauzito tena. Aliweza kunipa pesa niende nikatoe ujauzito, kwamba kwa nini umekubali kuzaa tena wakati unajua huyu umelea peke yako.
Huwa anagonga ndoo 35 kwa siku. Hela ambayo naipata huishia kwenye kununulia chakula na kuwasomesha watoto wangu, anasema Aziza. Licha ya Aziza kufanya kazi ngumu yenye kipato duni na inayodharaulika na wengi, ameweza kuwasomesha wanaye na kujenga nyumba yake ambayo anaishi. Ni juhudi zangu mwenyewe. Nakopa pesa, nanunua matofali kama 200, natafuta hela ya kununua sementi na kulipa fundi, yani hivyo, anasema na kubainisha Aziza.
Kidogo kidogo kapata hela ya fundi kama 70,000. Ndio.
Lakini Aziza alipofikia sasa, ameweza kumsomesha mwanaye hadi kidato cha 4, na zaidi haezi kumpeleka mwanaye chuo, ambaye pia anajihisi vibaya kwani wenzie tayari wapo chuoni. Naomba yoyote ule mwenye nia njema amsaidie mwanangu ili niweze kumpeleka chuoni. Aziza Jordan Muhapa ni mfano halisi wa binadamu anayestahili kuwa lazima safari yangu iendelee hata kama mbele yangu kuna kibao kimeandikwa na maandishi makubwa hakuna njia. Na bidii ndio mtaji wa maskini. Kupitia TZA, Ayo TV na Millard Ayo, mimi ni Babu Steven.